Tunaenda vizuri sana. Ndio hivyo, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nafikiri sitokwenda mbali sana na mwalimu aliyekuwepo asubuhi, japokuwa kama vile alivyosema kwamba viungo, mkono, mguu, lakini vyote vinakuja kuwa vitendakazi vinavyouhudumia mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pale pale, tuko pale pale. Ni seme kwamba kichwa cha somo kinaweza kusema kwamba kujitoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kujitolea. Bwana tusaidie, kujitoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko tutakayosoma ni yale yale tuliyoyazoea, ni katika kitabu cha Mathayo sura ya ile ya 28 na mstari ule wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ile ya 28 na mstari ule wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18, ninasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akaja kwao, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi, haleluya, basi enendeni mkawafanye mataifa, mkawafanye yote, siyo nusu, mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza unajua hii aliwapa tahadhari. Bwana tusaidie sana, kwa sababu wanafunzi katika ile kutembea waliona misukosuko anayokutana nayo Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara watake kumtupa kwenye makorongo. Bwana tusaidie sana. Wanaangalia. Bwana tusaidie sana. Mara iwe hivi wanaona, mara tukanwe, anatumiwa na mapepo kama ilivyo leo sasa hivi. Bwana tusaidie sana. Mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu anasema anatumia mapepo. Bwana tusaidie sana. Hayo yote waliyaona, wakaona kejeli, wakaona matusi, wakaona manusura mara nyingi sana ya kutaka kuuawa Bwana wao. Sasa Yesu aliona moja kwa moja kwamba hao watu wanayo hofu. Bwana tusaidie sana. Ndiyo maana akawaambia nimepewa, kuanzia sasa nimepewa mamlaka yote. Na mwishoni akasema nitakuwa pamoja na nyie. Aha, ndio maana wakaanza kujipanga, kumbe tutaenda wote. Bwana tusaidie sana. Tutakuwa wote hapa, tutaenda. Maana ikitushinda tutajua yupo aliyetutuma atatusaidia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lile toka alilotangulia kuzungumza mwalimu kwamba talanta. Ndio maana sasa hapa inatakiwa kitu kimoja tujue, watu wa Mungu. Hapa kila mtu, hebu samahani kidogo, Israeli naomba usimame hapa. Mzee Mshoke, hebu simama hapa mara moja. Hapa ningekufuata hapo, lakini mike naye nasema leo na yenyewe ndo vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aongezeke na mwingine, ongezeka na wewe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa pamoja. Mimi nimewapa kazi hawa hapa. Hawa ni watumwa wangu, hawa ni watumwa wangu, wafanyakazi wangu.
Na nina mamlaka yote juu yao. Nikisema ende jela leo, huo uweze, mamlaka hiyo ninayo. Nikisema nyongwe, hiyo mamlaka ninayo, hakuna kunipinga. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo sasa nimewapa kazi. Kazi hii hapa, kuvaa utavaa, kula utakula, lakini ufanye nini? Kulea watoto wako utalea, sijakuzuia. Kuzaa na utazaa, lakini ufanye. Bwana tusaidie sana. Sasa wanaendelea kufanya kazi hawa watu watatu, si sawa? Kama nilivyowaambia. Sasa ninaona kwamba muda fulani naona kwamba huyu hapa nimtoe, nimchukue aje afanyeje? Apumzike. Hawa waliobaki wanabaki wanafanya nini? Bwana tusaidie sana. Kumbe tuko pamoja. Kwa hiyo hebu rudini pale, kumbe tumeshaelewana. Kwa hiyo ina maana kwamba maana yake sasa wale waliobaki bado ninafanyaje? Ninawadai ile kazi niliyowaambia kufanya. Mshoke nimemwambia fanyeje? Apumzike. Ila hawa bado wanadaiwa kazi niliyofanyaje, ni kibarua nilichowakabidhi. Ndiyo maana sasa hata tunapokuwa tunamshukuru Mungu kwamba tumevuka mwaka, tusije tukafurahi kwamba oh, namshukuru Mungu nimeuvuka mwaka. Sema ole wangu mimi, maana Mshoke ameenda kupumzika. Usije ukafikiri kwamba yule aliyekufa sijui ndo amepata hasara. Yaani uliye kwenye tahadhari na matatizo makubwa ni wewe uliyebaki, maana umebaki kwenye deni. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo zunguka ukisema kwamba nadaiwa, sio namshukuru Mungu kwa sababu nimeongezwa siku. Unajua waliokufa hawakuwa wabaya kuliko. Sema ole wangu mimi, deni la watu, maana alisema enendeni. Sema ole wangu. Sasa kaa ukijua, kaa, simama, lala, pika, pakua, jua kwamba unadaiwa kazi na utaiulizwa. Unapoona siku imeongezeka, sema ole wangu, Mungu nifanye nini? Maana ni deni, ni deni. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongezewa siku za kuishi, tumeongezewa vibarua, tunadaiwa. Ana heri yule Bwana anamwambia kwamba njoo upumzike, kaa pumzika. Wewe uliyebaki una deni, na deni lako unalijua. Bwana tusaidie sana. Una huduma, una karama, unaijua. Wewe una huduma ya uimbaji. Je, unaendelea kuifanya? Bwana tusaidie sana. Kaa ukijua kwamba ni deni. Yaani hapo hata ujidanganyeje, unadaiwa, maana tumeambiwa enendeni ulimwenguni kote, na si kwamba wote lazima tuhubiri. Bwana tusaidie sana. Utakapokuja kufagia unahubiri. Bwana tusaidie sana. Utakapokuja kufagia unahubiri. Bwana tusaidie sana. Ni kazi. Wewe simama kwenye zamu yako. Unapoimba unahubiri. Unapotoa unahubiri. Bwana tusaidie sana. Umesapoti kazi ya Mungu, itasonga mbele hata kama wewe hujaenda. Ile sadaka yako itafika, itaenda. Kwa hiyo watu wa Mungu, ongezewa miaka ya kuishi, kama miaka 70, jua una deni la Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo zizi siku tunazoongezewa za kuishi, Mungu anaona deni hatujalitimiza, anaona anatudai. Ndiyo maana neno linasema kila mmoja atasimama, asimame atowe mahesabu, kila mmoja. Hubiri, acha, utaulizwa. Utasimama, utaulizwa ulifanya kitu gani. Bwana tusaidie sana. Unajua hizi kazi, kazi ya Mungu pale pale ulipo, usiichukulie kitu cha kawaida. Bwana tusaidie sana. Alafu Lazima matatizo, lazima misukosuko iwemo, lakini kama ulikusudia kwamba lazima nifanye hata iweje. Bwana tusaidie sana. Mimi nilijifunza kwa mtu mmoja, kwa sababu mimi huwa napenda sana kufuatilia taarifa za habari. Kuna mkimbiaji mmoja anaitwa Michael Phelps, ilikuwa mwaka 2008. Yule alienda kukimbia mbio hizi mbio za kukimbia China. Yule jamaa akawa wa kwanza duniani, akapewa medali 8. Yaani mpaka leo ndiye aliyezidi na hajawepo ambaye alipewa medali 8 mpaka leo kwa ajili ya kukimbia. No, alikuwa ni kuogelea. Hajawahi kutokea. Sasa wakawa wanamuuliza, wewe siri uliyoitumia ni siri gani? Akasema kwamba toka nikiwa mtoto nilikuwa nasema kwamba lazima niogelee niwe wa kwanza duniani. Bwana tusaidie sana. Kwa lazima, na huyo hajaokoka. Unaona kitu cha ajabu, hajaokoka akasema, aliweka ile nia. Bwana tusaidie sana. Akasema kabla nikiwa mtoto nilisema lazima niogelee mpaka niwe wa kwanza duniani. Alafu changamoto sasa, wakati wa makuzi yake akapata ugonjwa. Ule ugonjwa ukawa ni wa kumvunja moyo. Bwana tusaidie sana. Lakini anasema pamoja na kuugua, sikuangalia ule ugonjwa, mimi niendelea kuitekeleza ile ndoto ya kuogelea. Bwana tusaidie. Na anasema alianza kwenda kufanya mazoezi ya kuogelea akiwa bado anasikia kuumwa. Bwana tusaidie. Akafanya, akafanya, anasema sikujua ule ugonjwa ulipotelea wapi. Kwa hata kwenye kazi ya Mungu, Bwana tusaidie sana. Unapokusudia, Bwana tusaidie. Unapokusudia lazima vipingamizi viwepo. Lazima upingwe. Lakini sasa vipingamizi, hizi changamoto ndogo ndogo ni lazima ziwepo, si bado tuko duniani. Bwana tusaidie sana. Na kazi njema, kazi iliyo nzuri lazima ipingwe. Na huwezi kuniambia kwamba mimi nitashindwa kwenda kufanya kazi kwa mama kwa mchungaji eti kisa watu watanisema. Nitakushangaa. Hufanyi kwa ajili ya watu. Bwana tusaidie. Na kazi yoyote iliyo nzuri na njema lazima ipingwe. Na utafanya hata kama ni kwa wakati wa magonjwa, lazima ufanye. Hapa nani aliye mzima? Mimi najua hapa wote hakuna mtu mzima, hata huyu. Tuseme hata huyu, hata mnidanganye. Yaani kuna wenye hapa wote tuna unafuu nafuu tu, neema neema, lakini wote hapa wagonjwa. Twende tukapime muone. Huna UTI, una malaria. Huna malaria, una typhoid. Huna typhoid, una minyoo. Bwana tusaidie sana. Hivyo vyote una mgongo hoi. Mimi mwenyewe hapa mgongo hoi. Bwana tusaidie sana. Umeshaona? Kwa hiyo tunafanya hivi hivi, iwe kuugua iwe kuumwa. Bwana tusaidie sana. Tunahubiri. Paulo alihubiri mpaka akiwa gerezani. Alitoa nyaraka akiwa gerezani. Akiwa gerezani yuko ndani anaendelea kutoa nyaraka. Kwa hiyo usiangalie, oh, mimi najua udhaifu. Wewe, hiyo ndio jera yako. Wewe piga kazi, fanya kazi. Bwana tusaidie sana. Wewe una unafuu wa kuweza kutembea, bado unasema kichwa kinauma, sijui nini. Wewe huo ndio unaona ugonjwa. Hivi wewe ulishawahi kuugua? Rafaeli mimi ndo anajua jinsi. Siku moja nilikuwa mwaka 2014, 15 mwezi wa 9. Niliugua nikiwa nimefika hapa. Rafaeli, ile baskeli bado ipo Rafaeli? Ipo. Ile baskeli uliyonibebea siku ile. Rafaeli nakwambia alikuja kunichukua kwa baskeli na nilikaa kama tenga, nilikuwa naona kama nimepakiwa kwenye ndege. Hakuna kuona kwamba hii ni ile baskeli. Mawenge yote unaona hapo, ukiona nini kwamba bwana nikupe lift, unasema hapana hapana. Boda boda. Unaita boda boda. Lakini siku hiyo alinipakia kwenye hiyo baskeli kunitoa kule kwa Mama Doli, na kwambia ananipeleka kufika Dumila juu, nilikuwa naona kama tunaenda Marekani. Yaani miguu nilikaa vizuri kama mtoto wa miaka 6, nikakaa hivi.
Tusaidie sana. Rafaeli akanibeba mpaka, Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Akanibeba mpaka sijui alinipeleka wapi, maana hilo ndo nilikuwa mgeni. Mchungaji akasema mpeleke hoi. Bwana tusaidie sana. Ndipo nikikumbuka, ni mtu si kitu, ni jeuri tu. Kwa sasa kama bado wewe unasikia kwamba aka malaria, sijui typhoid, UTI, usilete vigezo hapa, wote ni wagonjwa, lakini fanya kazi. Fanya kazi. Na fanya kazi ukijua kwamba mimi ninadaiwa. Unadaiwa na utadaiwa na utaulizwa ulifanya kazi gani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Twende kumaliza. Hapa Paulo katika kitabu cha Wakolosai, Kolosai sura ya 4. No, Kolosai 4. Kolosai 4:10. Kolosai 4 sura ya 4 na mstari wa 10. Neno linasema, huyu alikuwa Paulo. Akasema, Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye nimepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtu mwema kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Hapa Paulo, maana yake sasa Paulo kama mchungaji hapa alikuwa anawataja majina. Oh, mzee Mshoki, mama Enesa, maana alikuwa anawafahamu kila mmoja na karama yake na huduma. Anasema mzee Mshoki ambaye ni mshauri mzuri, ni mshauri mzuri tena ni katibu na muhasibu wa wababa, naye muendelee kumkaribisha. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja hao alikuwa na wataja, na walikuwa sio wahubiri wote, lakini alikuwa anataja kila mmoja na jinsi alivyo na karama yake. Bwana tusaidie. Kwa sasa wewe upo, umeteuliwa kwamba wewe utakuwa ni mlezi, umeteuliwa kwamba utakuwa ni mshauri. Endelea shauri kama alivyofundisha mtumishi asubuhi. Wewe unaona mtu anastahili kushauriwa. Oh, mimi nikisema, oh, sijui nitaonekana kimbe. Wewe mshauri, mwambie hili ni kosa, ni kosa, ni kosa. Alafu watu wa Mungu wapendwa, tusiwe watu wa kuonekana kwamba sisi tuko rohoni sana, kwa sababu mpendo wa leo unaweza ukamwendea ukamwambia, Bwana, mimi Mungu, Roho wa Mungu ameniambia 1 2 3 4 5 6. Hivi wewe unaona, unajua mimi toka nilivyookoka nina muda mrefu kwenye wokovu. Wewe ti Mungu amepita kwako, unaanza kukosoa, unaanza kukosoa. Bwana tusaidie sana. Mimi kuna watu si zaidi ya wawili watatu anakuja ananiambia, oh, mtumishi ni nani? Nasema Mungu akubariki sana. Inatakiwa watu wa Mungu, niwaambie siri moja, ingawa haiendani, lakini niwaambie, ukimpelekea yote hapuuzia na yaweka hapa, kwa sababu katika yale ya uongo ipo siku litakuwepo la ukweli. Bwana tusaidie sana. Oh, tunasikia kwamba kuna wahalifu wanaweza wakaingia hapa na pale. Ah, sawa, haina shida, watafanyia kazi, watakuta ni uongo. Hatusema kwamba wakiniambia tena sitopokea. Anaenda kwa sababu ipo siku itakuwa ni kweli. Ila sasa wapendwa, tatizo ni moja, hatutaki kuambiwa. Mtu akikwambia unaangalia muda alionao wa wokovu. Alafu nachunguza kwanza, hivi kwenye maombi ya kufunga na kuomba huwa namuona? Hapana. Hata siku yale maombi ya siku tatu hakuja. Kwa lile kundi Mungu hapiti.
Ulivyozoea, atapitia kitu kingine kinyonge. Bwana tusaidie sana. Hivi watu wa Mungu tuulizane kweli, hivi taifa la Israeli hivi limetokea wapi? Wasomaji wa Biblia, hivi unajua kwamba taifa la Israeli kabisa limetokea, ukombozi ulitokea, ukombozi wa Israeli ulitokea kwa Rahabu kahaba. Rahabu, si Rahabu kahaba, si ndiye aliyewafisha wapelelezi? Bwana tusaidie sana. Baadaye Rahabu yule yule kahaba aliolewa na baba yake na Boaz. Rahabu yule nini? Kahaba, sio Mwisraeli, kahaba. Bwana tusaidie sana. Acha nivue miwani kwanza ili tuongee vizuri. Ukombozi wa wana wa Israeli ulipitia makahaba. Wakati wa kwanza Waisraeli wenzao walienda kupeleleza, wakatuma kupeleleza warokole wale wale wenye ahadi ile ile, nendeni mkapeleleze ile nchi. Oh, wakasema mzee, tumekuta hayo majitu kaseja mara 10 kwa unene. Unaona? Sasa niulize, mtu mnene mara 10 kama huyu, eh? Akifanya hivi mnaanguka 10. Hao wametuma wapelelezi ambao ni walokole wenye ahadi, wana wa Israeli, wakarudisha habari mbaya mbaya, hawakuwatia moyo kamwe, eh? Tunasoma watu wengi sana wakina Sanibalati na akina Tobia kuvunja moyo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo huenda mna Mungu huwa anaweza kaona mle pale pale ulipo hayupo akukutia moyo. Bwana tusaidie sana. Anamtoa nje. Bwana tusaidie sana. Anakuja anakutia moyo, anamtoa nje, analeta kile kidhaifu. Bwana tusaidie. Mungu anakitumia. Kuna 1 2 3. Ukubali sasa kusikia. Sanibalati, Tobia wanamwambia Nehemia eti ukuta ulioujenga kweli, eti hata teke la mbweha. Hebu jamani, mbweha kweli, mbweha huyu huyu kabisa anaweza kupiga teke ukuta ukaanguka. Hayo ni kuvunjana moyo kwenye kazi ya Mungu. Sasa hao wapo. Kuna wale walioandikiwa dhambi kama Yuda, imeandikwa na kalamu ya chuma na lazima tuwe nao. Sasa hao usiwaangalie, wewe simama kwenye zamu yako ukijua nina deni. Hivi nani atakaye kusaidia kulipa deni? Deni. Mnaona madeni ya vikoba yalivyo ya moto. Unakuta wapi tu sasa, kama huu mwezi wa kwanza kila mtu yuko hivi. Ndio maana nilikuwa nataka pale kumwambia mtumishi pale, usichoke kutukumbusha. Mimi mwenyewe si kwamba nilinani, si kwamba sijatoa, ila sijakosa, ila sikuwa nalo wazo. Mwezi wa kwanza umeshaingia, unakuta kila mtu tu ana mkao wake. Mwanamke anaangalia huku, mwanaume anaangalia huku, watu wote wagonjwa. Kwa usiwe na hasira hapa, watu vichwa vimeyumba, mwelekeo inabidi tu uvumilie, viko hivi viko hivi. Hapo nakwambia inakuwa ni lugha gongana ndani, unaweza kuna hela unasema mbweha. Unaona lugha gongana, unasema hii yani ndio sasa hivi ndani ya majumba miezi hii ni kama vile kwenye wale wajenzi wa mnara wa Babeli, leta mchanga na panga, anapanda na bonge la tofali. Kwa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, kwa tufanye kazi tukijua kwamba tunadaiwa. Kwa hiyo nani atakaye kusaidia kulipa deni? Kama deni tu la kikoba linakutoa jicho, sasa deni la mfalme ambao ndio mwisho wa yote utalilipaje? Kwa changamoto lazima ziwe. Bwana tusaidie sana. Hapa ndo anamalizia hapa chini akasemaje huyu mtume Paulo? Akasema mwambieni, hapa nashuka kwenye 17 tumalize. Mwambieni Arkipo aiangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Bwana tusaidie sana. Anamsisitiza akiwa amefungwa, Kwamba mwambieni Alikipo aiangalie sana ile huduma. Bwana tusaidie sana, aliyopewa aiangalie sana kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hapo kwa Biblia sisi ya Kiruga inasema ile huduma ya kuwatumikia wengine, kwa Biblia ya Kiruga ubusuku, yani kuwa mfanyakazi wa wengine. Kwa hiyo maana kwamba ile huduma uliyopewa ya kuwatumikia wengine uwe nayo kwa makini. Umepewa huduma ya ushemasi, umepewa huduma ya kuwatumikia. Utakapofanya usafi kanisani, unapofagia, umewatumikia wengine. Bwana tusaidie sana, jishikilie hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamsia akasema, mumwambie asiache uimbaji, umeitwa kuimba. Shikilia kufundisha watoto. Hapa kila mmoja wetu hapa tukiwasimamisha, ukimuuliza lazima aseme kitu kinachotokota moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kila mtu sasa kile kitu kiweke wazi. Ila sasa ole wako wewe unayevunja moyo watu wengine. Ole wako wewe unayevunja moyo watu wengine. Yamekushinda, kaa nyumbani, jifungie, kwa sababu neno la Mungu Yesu alivyosema, atakaye wakwaza wadogo hawa afadhali afungiwe jiwe la kusaga shingoni, wakapeleke kwenye bahari ya Hindi tumbwipu. Unaona hicho kitu? Yaani ufe upotee kuliko adhabu utakayokutana nayo. Ndivyo alivyosema Bwana Yesu. Anayemkosesha, anayefanya kazi ya Mungu, au unajipendekeza, nyamaza, nyamaza, yamekushinda. Maana Yesu alishasema adhabu yake ni bora mara mia ukafungiwe jiwe utupwe ndani ya bahari ya Hindi. Sijui sasa adhabu ikoje, sijui wakati wa kutupa motoni kwanza wataanza kukukata vidole, eh? Maana sema ni afadhali. Sasa mtu wa Mungu, mpendwa mwenzangu, usikubali kuwa agent wa kuwavunja moyo watu. Usikubali anayefanya mwacha fanye, huna chochote cha kumsaidia, mtie moyo basi, kwa sababu wapendwa, tuna hiyo tabia, anayefanya lazima tutumiwe, lakini sio tabia yetu, ni tabia ya shetani, kwa sababu hapa kila mtu alikuja kwa ajili ya Mungu, ila sasa tunakuwa fulani yuko para na fyeka, amefika mpaka mlangoni kwa mchungaji, anataka ushemasi. Jamani, jamani, sasa sawa, hata kiwa shemasi kuna shida gani? Oh, anajipendekeza ile sawa, Yule mbona yule anazo. Kuna kitu ndani mwake, wewe muache. Kuna kitu kinafukuta kwamba lazima nifanye. Watu wa Mungu, tufanye kazi ya Mungu pale unapoweza fanya. Gharama anayoitumia Mungu kwa ulinzi ni gharama kubwa sana. Tunadaiwa vitu vingi, unakula bure, unapeleka biashara kule Dumila juu, una uhakika kwamba utauza? Kwani unawapelekea wakina Enesta? Unapeleka kwa watu wa Mungu ili wanunue, watu wa Mungu, sio kwa mbona hata mwana anaweza kafika tena Enesta ndo anaweza hata asinunue, maana sana viona kila siku. Hapo pia kwanza, mama, mbona niliona hata kimoja kilidondoka para akapukumuta mchanga kaweka. Au kwa watu wananiambia mama nachukua, lakini kile kilichodondoka jana kiko wapi? Hapo tena mbele ya wateja. Ha! Kumbe vinadondoka narudisha mle. Unaona? Lakini unawapelekea watu wa Mungu. Kwa hiyo unapata kula bure, afya bure, mavazi bure, ulinzi bure. Niwaambieni kitu, hii juzi kati mchungaji kule, ile juzi kati ya kutembea tembea kule, nilifika mkoa wa Simiyu. Kumbe kabisa ndo nikaamini. Sikulala usiku kucha. Sikulala mpaka kuna kucha. Unakaa Na nalala hivi kidogo unasikia watu nje kabisa, nje ya mlango wa gesti. Ghafla unasikia tena wameshaingia, unashtuka. Yaani unasikia kabisa mtu live kabisa wameshaingia ndani ya chumba. Sasa nataka uniambie kama hapo. Sio unakuja kusikia mtu eti wameokota maiti kwenye gesti, mtu kanyongewa ndani. Nikasema jamani, ila Mungu anatulinda sana. Kwa sababu katika mzunguko wote Mungu aliona kwamba acha nikuonyeshe, kwa sababu pote nimeenda Bukoba, ila Simiyu, Bariadi. Bariadi. Nikasema kweli kabisa, nikamuuliza yule dada mhudumu wa gesti pale, nikamuuliza kwani hapa nyinyi mmelala wangapi? Asema hapana, mbona tumelala ni mimi na huyu mbaba, kwa sababu nilienda hata siku zilikuwa sio za weekend, kuna huyu mbaba hapa ndo amelala humu ndani. Nikasema haya sana, nikaondoka. Bwana tusaidie sana. Hizo zote ni gharama za ulinzi Mungu anazofanya kutulinda. Bwana tusaidie sana. Na hiyo yote bado tunarudi pale pale. Hiyo gharama yote anavyotulinda, anatuweka hakiba kwa ajili ya ile kazi aliyotupa. Kwa Mungu atusaidie sana. Kila mmoja kwenye pale alipopewa, alipojaliwa. Hakikisha watu wa Mungu, hakikisha huu mwaka tunaifanya kazi ya Mungu. Tunaifanya kazi ya Mungu. Una chakula, hebu mpunguzie mwenzako. Bwana sifiwe sana. Una mavazi, una nguo, nguo zingine mpaka zinaliwa na mende, ila kutoa unafikiri uliambiwa na bibi yako kwamba ukitoa umekufa. Huwezi. Yuko tayari, yaani unamuona anatembea uchi, tena ndugu wa karibu, we ni kumsema tu. Mwaka watakoma, atakoma. Wakiwa wote matajiri, hakuna atakayefanya kazi, na wale wamewekwa mbele zako kama mtego, kama mtego. Mvalishe, mpe. Hebu tujaribu kuwa watu angalau, yani usipite hata mwezi mtu bila kuambiwa na mtu kwamba Mungu akubariki. Bwana tusaidie sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Kwa siku ni ngumu basi, lakini hata mwezi mmoja ubarikiwe. Upendo. Tusitiliane na maarifa. Bwana tusaidie sana. Na mpendwa pia, wapendwa pia, na wao tusiwe, tuwe watu wa kuikataa dharau. Bwana tusaidie sana. Tuwe watu wa kuikataa nini? Dharau. Leo umepewa na yule aliyekupa, hebu mwambie ndugu, nimekupa hili debe la mahindi. Je, una shamba? Shamba sina. Basi mimi nina kwangu kidogo, nitakukatia kidogo. Una shamba? Ninalo. Mbegu sina. Haya haya hapa, nenda ukatengeneze, lakini mpe na mbegu naye akapande, ili na yeye akawasaidia wengine. Ndivyo Paulo alivyosema. Usianze kutembeza mkapo kwamba neno linasema tusaidiane. Bwana atusaidie sana. Karibu mtumishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unaweza na unaweza mambo makuu. Hakika wewe unaweza. Sifa, heshima, utukufu ni vyako milele na milele. Tunaliinua jina lako takatifu kwa kuwa ni jina lenye uwezo. Tunaliinua jina lako takatifu kwa kuwa ni jina lenye nguvu. Mungu unaishi mahali palipoinuka, ninakabidhi mikononi mwako Bwana shukrani zetu. Umekuwa pamoja nasi Bwana Yesu kuanzia ibada ya kwanza hadi ibada ya uimbaji Kristo. Baba, tunaingia katika ibada ya pili tunapohitimisha Bwana Yesu ibada ya mchana wa leo. Tunakualika, tunaalika uwepo wako, tunaalika Roho wako Mtakatifu akazungumze nasi, akazungumze na kila mmoja wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu siku zote kama ulivyotuahidi. Ni katika jina la Yesu Kristo takatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu pia muda wetu unaenda vizuri sana.